Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2023/24, mapato kutoka vyanzo vyote vya ndani na nje yalifikia shilingi trilioni 9.06, sawa na asilimia 89.6 ya lengo la kipindi hicho. Kati ya kiasi hicho, mapato ya ndani yalikuwa shilingi trilioni 6.94, sawa na asilimia 96.2 ya lengo la kipindi hicho. Mapato ya ndani yanajumuisha shilingi trilioni 6.15 zilizokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na shilingi bilioni 491 za mapato yasiyo ya kodi yanayokusanywa na wizara, idara zinazojitegemea na taasisi, na shilingi bilioni 299 kutoka vyanzo vya mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, kuongezeka kwa mapato kunatokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kurahisisha ulipaji wa kodi. Katika hatua nyingine, kuimarika kwa mapato kumewezesha serikali kuendelea kuwahudumia wananchi kupitia ujenzi na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali, ikiwemo ujenzi wa hospitali na vituo vya afya na sekta ya elimu vile vile. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla katika mwaka 2024/25 msisitizo utawekwa katika kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi, kuimarisha ushiriki wa Tanzania katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo. Vile vile msisitizo utawekwa katika kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi katika maandalizi na utekelezaji wa mipango, uwekezaji na uzalishaji nchini. Mheshimiwa Spika, serikali pia imewasilisha mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya mwaka 2024/25. Mwongozo huu kimsingi ni mwelekeo wa jumla na maelekezo mahususi yanayopaswa kuzingatiwa na maafisa mahususi katika hatua zote za uandaaji, uwasilishaji, utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini, pamoja na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, mwongozo huu umejikita katika kuhakikisha kuwa serikali inatekeleza vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wake wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ule ulioanza mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 na kufikia mwaka 2025/26, ambavyo ni pamoja na kuchochea uchumi wa shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao kwenye hoja hizi mbili ambazo kwa pamoja zinatoa mwelekeo wa wapi nchi yetu inataka kufika kwa kuangalia kule tulikotoka. Hivyo nitoe rai kwa maafisa mahususi na watendaji wote wa serikali kutafsiri kwa vitendo na kwa umakini mkubwa maelekezo yote yaliyotolewa na bunge hili, ikiwa ni sehemu ya kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali yetu imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kuimarisha na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Sote tumeshuhudia mabadiliko ndani ya serikali yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji ili kuimarisha uratibu na kuongeza imani zaidi kwa wawekezaji. Mheshimiwa Spika, ili kuendelea kuimarisha uwezeshaji nchini, ninaomba nitumie nafasi hii kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kupitia Kituo cha Taifa cha Uwekezaji TIC kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, pia NIDA, BRELA, TRA, Idara ya Kazi, Idara ya Uhamiaji, NEMC, TANESCO, TBS, OSHA na TMDA iboreshe mwongozo wa uwekezaji ili kubainisha fursa kulingana na mazingira ya sasa na kuzingatia taratibu za kuwatambua na kuwasajili wanaotaka kuwekeza hapa nchini. Lakini mbili, ni Kituo cha Taifa cha Uwekezaji TIC kiimarishe matumizi ya TEHAMA ili kutangaza fursa nyingi za uwekezaji zilizopo nchini na kuwawezesha wawekezaji kutumia TIC kama kiungo cha kupata taarifa muhimu kutoka kwenye taasisi za serikali hapa nchini. Na tatu, TIC yenyewe ihakikishe kuwa mwongozo wa uwekezaji unapatikana kwa urahisi kwa wawekezaji wa ndani na wale walioko nje ya nchi.